Sasa kuna vitu ambavyo natamani tuvijue tunapokuwa tunatumia document ya CLSI guideline, maanake Clinical and Laboratory Standard Institute. Ile document kuna vitu vya msingi sana ambavyo nataka tuvizingatie tunapotumia ile document ili iweze kutusaidia na itusaidie sana kutengeneza majibu yetu ya vipimo vya dawa, maana yake antimicrobial susceptibility test. Kuna vigezo vya msingi sana ambavyo inawezekana kuna muda tunaviruka, kuna muda hatuvizingatii sana, lakini mwisho wa siku hivi vigezo vyote tukivikusanya ndio tunaweza tukapata matumizi sahihi ya ile document. Kama ni document ambayo imetengenezwa kwa matokeo ya tafiti mbalimbali duniani. Kwa hiyo tafiti zilikuwa na standardi zake ambazo zimeleta hayo majibu. Kwa hiyo mtu ambaye yote anatumia lazima awe robot kwa ile guideline inavyoelezea. Sasa unapokuwa unasoma CLSI guideline, maana yake Clinical and Laboratory Standard Institute, ile guideline unapokuwa unaisoma ili uweze kupata majibu mazuri au matokeo mazuri ya zile results zako za lab za kupima dawa na vitu kama hivyo. Kuna kitu cha kwanza kabisa cha msingi ambapo tujue CLSI imegawiwa makundi ya dawa, dawa zile zimegawiwa kutokana na aina ya organism. Yaani kama aina gani ya organism ambaye anatakiwa utumie dawa fulani. Ndio kitu cha msingi sana ambacho cha kwanza ambacho nataka tukiangalie, ambapo tutakitumia wakati tunatumia hizi zile CLSI guidelines. Sasa hebu jaribu kutazama. Kwa mfano, kuna makundi ya dawa utakuta ya organism anaitwa Enterobacteriaceae. Maana yake tunapokuwa na Enterobacteriaceae au organism wa gram negative rod ambao non fastidious hawa Enterobacteriaceae kama kina Escherichia coli, Klebsiella, Salmonella, Shigella, hawa Enterobacter, Citrobacter, hawa wote ambao wanaingia pale kwenye kundi la Enterobacteriaceae, basi kwenye guideline kuna makundi, kuna dawa ambazo ziko suitable kwao. Yaani kwa mfano, uwezo ukakuta kwenye CLSI guideline amekuandikia labda utumie penicillin ukiwa maabara, utumie penicillin kutest penicillin maabara kupima labda kupima antimicrobial susceptibility test. Unaweza kukuta tu ipo pale imeandikwa, lakini haina breakpoint, haina mwongozo wowote, kwa sababu hatutumii hiyo penicillin ambayo iko penicillin G ambayo ni common au zile za natural penicillin kwa kutestia hawa gram negative rod. Badala yake tutatumia aina derivative ya penicillin ambayo ni ampicillin. Kwa hiyo utazikuta zile dawa kwenye kundi dawa gani ambayo inaweza ikatumika kwenye ile kundi. Na bidi uzingatie sana usije ukawa unatumia dawa ambazo ni wrong kwenye kutestia organism fulani. Kweli tunaweza tukawa na penicillin ambayo inaweza kutumika kwa gram negative na gram positive, ndio. Lakini penicillin ipi ambayo inaweza kutumika kwa gram negative? Sio penicillin ile ambayo ni penicillin G, ni derivative ya penicillin ambayo ni small version of penicillin ambayo inaitwa ampicillin. Sasa CLSI guideline imekuja imebreak in that fashion. Kwa hiyo utakuta kuna dawa ambazo ziko za Enterobacteriaceae, kuna dawa za Staphylococcus species, kuna dawa za Pseudomonas aeruginosa, utakuta kuna dawa za kina beta hemolytic streptococcus, kuna dawa za kina Streptococcus pneumoniae. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie ule utaratibu na mgawanyo wa hizo dawa. Hiyo ni kitu cha kwanza kuzingatia. Kitu cha pili cha kuzingatia ni kati ya zile break point. Maanake break point ni vile tunavyosoma kwamba zone tumepima zone diameter, labda kwenye disc diffusion tunapima ile zone diameter. Ile zone diameter ile tunatakiwa tuiangalie kwamba imeonyeshwa kabla ya kuanza kutumia dawa. Kuna dawa ambazo kwa mfano kuna dawa kama vile oxacillin. Oxacillin kwa Staphylococcus aureus pale kwenye breakpoint za CLSI guideline ambayo ni version hizi mpya, hauwezi kukuta pale kwenye breakpoint imeonyeshwa. Kwa hiyo baadaye ya kutumia oxacillin utaangalia pale kwenye breakpoint kuna mbadala ambao umewekwa pale, wao wameweka dash dash pale, lakini unakuta kuna majibu kule unaweza ukapima kwa kutumia MIC ambayo ni minimum inhibitory concentration. Utakuta kuna zile point zao za breakpoint kule kwa MIC, lakini kwenye disc diffusion hakuna breakpoint. Unatakiwa uzingatie hizo. Kwa hiyo hata kama dawa imeandikwa bado kwenye ile group, angalia ina interpretation hapa, kuna namna nitafsiri majibu yangu. Kama ukiambia kutumia dawa ambayo haina interpretation, tutakuuliza kwamba umepata wapi hizi results actually. Kwa hiyo baadaye utatoa majibu ambayo hayatawasaidia wagonjwa wetu, majibu ambayo are irrelevant. Kwa hiyo ukikuta hakijaandikwa, maana yake kwenye research outcome ambayo imetokea kliniki kule kwa mgonjwa akiwa anatibiwa na outcome ya lab results zilikuwa hazina uhusiano, na ndio maana wakaamua kuiacha kwenye breakpoint hizi za kutumia labda disc diffusion method, njia ya kutumia vile vya antibiotic disc ambavyo tunaviweka mule kwenye culture media ya Mueller-Hinton.
Sasa hiyo ni kitu cha msingi sana cha kuangalia. Sasa ya tatu, sababu ya tatu, kitu cha tatu ambacho tulikuwa tukiangalia tunapokuwa tunaitumia CLSI guideline ambayo tunatumia pia kutengeneza SOP zetu za disc diffusion method za antimicrobial susceptibility test, tulikuwa tuangalie kuna dawa ambazo zinatumika kama surrogate. Surrogate ni kama mbadala, ni kama vile tunavyosema surrogate mother, ni wamama ambao wanatumika mbadala kusapoti, kusaidia labda kubeba ujauzito wa wamama ambao wana matatizo kwenye vizazi vyao. Kwa hiyo surrogate ni kama mbadala. Kwa hiyo kama hatutumii oxacillin, kama hatuna commercial available labda methicillin, sasa Staphylococcus aureus ambayo tunataka kumtest methicillin tutatumia nini? Tuna mbadala. Kwa hiyo unakuta pale kuna sehemu pale kwenye zile breakpoint zile, kama vile unakuta sehemu ya oxacillin au sehemu ya oxacillin ile ya mwanzo au sehemu ya methicillin, unakuta imeandikwa surrogate wake, unaambiwa tumia cefoxitin. Unaweza kukuta hiyo surrogate iko kwenye group lingine tena. Kwa mfano cefoxitin ipo kwenye group la cephalosporin huko, wakati inakuja inafanya maamuzi kwenye group hili la antibiotic ambalo linaitwa penicillin. Hizi zote ninazosema utaziangalia vizuri kwenye presentation yangu nzuri kuhusu antibiotic concept, kuhusu haya magroup ya antibiotic, labda presentation ipo ya penicillin, penicillin resistant ipo ya cephalosporin na magroup mengine ya antibiotic. Utajaribu kudevote time kuangalia kwenye hizo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ile surrogate, angalia kama nataka ni test methicillin, methicillin badala wake ni oxacillin, lakini oxacillin unakuta kwenye breakpoint ya disc diffusion method hakuna. Itabidi niangalie surrogate wake ni cefoxitin 30 microgram. Ni kitu cha msingi sana natakiwa nikiangalie kitu cha tatu. Kwa hiyo nikipata majibu ya cefoxitin kwa breakpoint walioweka pale kwenye CLSI, hiyo itanipa majibu ya oxacillin, at the same time itanipa majibu ya methicillin ambayo imeandikwa pia kwenye comment. Kitu cha nne ambacho tunatakiwa tukizingatie tunapokuwa tunatumia CLSI guideline, ndio tuangalie sana kwenye zile concentration za dawa. Tuangalie kwenye zile concentration za dawa, zile microgram, labda international unit au zile units. Kwa mfano unaweza kukuta penicillin, unaambiwa Staphylococcus aureus utumie penicillin ya concentration ya 10 U, lakini kuna penicillin ambayo ina 1 microgram. Sasa ya 1 microgram sio suitable kwa kutumia kwa Staphylococcus species kufanya kutesti pale. Kwa hiyo sasa unatakiwa uziangalie vizuri. Kuna sehemu pale umeandika disk content. Disk content pale kwenye ile column ambayo kwenye disk content hii inatuonyesha kwamba hii dawa ina concentration ya kiasi gani ambayo inatakiwa itumike pale. Kwa hiyo ili majibu yako yawe relevant, inatakiwa utumie exactly antibiotic disk ya concentration ile ile ambayo umeikuta pale. Kwa hiyo angalia sana, zizingatie. Kwa mfano chloramphenicol ipo kwenye group la phenicols. Chloramphenicol kuna ambazo za 50 microgram, lakini kuna ambazo ni za 30 microgram. Common ambayo tunatumia kwa organism wetu akina Enterobacteriaceae hawa, lakini at the same time akina Staphylococcus species, ni hii ambayo ina disk concentration ya 30 microgram. Mimi nishawahi kuagiza kipindi fulani hivi antibiotic kwa supplier fulani hivi wa vifaa vya hospitali, nimeagiza very specific, nikaandika na concentration ya antibiotic nataka 30 microgram ya chloramphenicol antibiotic disk, akaniletea 50 microgram. So imenipa attention kwamba this is something that people need to know, kwamba concentration ya antibiotic ina matter. Mimi nika reject ile, nikamwambia okay, umeniletea disk lakini sio disk ambayo nitaka, ni chloramphenicol ndio, lakini na 50 microgram, mimi nataka 30 microgram. Kwa hiyo ile nimeweza kuvalidate result zangu, lakini najaribu kufikiria ni wangapi ambao wanaangalia hicho kigezo, ni wangapi ambao wanaweza wakaziangalia zile content za disk kwa namna hiyo. Wewe umeletea watu, unaweza kuangalia jina, concentration hapa hii this one. Kwa hiyo ni kitu cha msingi tulikuwa tukiangalia ile concentration. Kitu kingine ambacho tulikuwa tukiangalia hapa kwenye CLSI tunapokuwa tunaitumia, tuangalie zile comments.